Alhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la nidda lahu wa la mathil, fahuwa ahlu lilwahdaniyati wal uluhiyya. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa siku. Allah ana haki ya kusifiwa, ambaye anayeondoa siku. Allah ni muweza wa kila jambo, na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa yeye hana mfano wala msawa wala yule ambaye anayemfanana. Nashahidia kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarau biha shiddatan wa rahaa, saraan wa dharaa, waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ngao yenu itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannam. Mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa na faraja. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa katika mitihani, kwani kumwogopa Allah ndiyo funguo pekee itatufikisha katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu amesema tutawaokoa waliopata ucha Mungu, madhalimu nao watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu waumini, al-ayamu allati taishunaha, siku ambazo mnaziishi, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna mtu yoyote katika Uislamu hazitambui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukutane na mwezi Muharramu, mwezi ambao mengi yalitendeka na matokeo yanapotokea, tukhalidu tilkumul ayyam, yanajalia zile siku ambazo matokeo yametokea zidumu na zikae milele, pia zilete ladha ambayo ni nzuri katika historia ya binadamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aliutaja huyu mwezi kwa jina moja kwa moja. Aliwaambia Waislamu wote, inna zamana qad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika nyakati zimerudi kwenye asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza kuumba. Fasanatu 12 shahra, hakika mwaka utakuwa na miezi 12. Minha arbaatun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama mine yote alitaja jina, ukiwemo huyu mwezi. Akamwambia Dhulqada ni mwezi wa kukaa, mwezi wa mkao, ndio mwezi wa Dhulqada. Dhulhijja ni mwezi wa Dhulhijja, hija inapatikana ndani mo, na mwezi wa Muharramu, mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa haramu. Hapa tumepata mafunzo katika maneno yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kisha akazungumza mwezi wa nne ni mwezi wa Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajabu ambao unatukuzwa na kabila la Mudhar. Waislamu watukufu, hii miezi aliitaja jina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, lakini bado hatujafahamu malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vingi vinatusumbua sisi kama sisi. Sisi ni Waislamu, sisi ni watu wenye mila, sisi ni wafuasi wako Rasulullah, lakini leo umetuambia kuna mwezi unaitwa haramu. Fi nafsi alwaqti kuna msikiti unaitwa haramu, huyo huyo wakati kuna msikiti unaitwa haramu, huyo huyo wakati kuna mtoto wa haramu, huyo huyo wakati katazo pia ni haramu. Rasulullah, vipi, nini unalenga? Kwa malengo yako ulitaka kutuambia nini? Waislamu watukufu, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ana malengo makubwa, na akitamka hatamki isipokuwa kwa wahi, in huwa illa wahyu yuha, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alisema mwezi wa Muharram. Kuna na riwaya nyingine akasema Wa Muharramul Islam, mwezi wa haramu wa Kiislamu. Ndugu zangu waumini, hili neno likaleta ishkalia katika sheria. Nini Mtume alilenga? Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliishi kwa Waarabu, akawa ni Mwarabu, akawasikia Waarabu fasaha, akawatangulia katika lugha hiyo. Kiarabu kusoma ni millatun wa din, ni mila na ni dini. Man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, kile ambacho hakiwezi kutimia isipokuwa kuomba msaada kwa kingine, na hicho kitu kinakuwa lazima. Kwa hiyo obligatoire, kitu lazima, kama hakiwezi kutimia isipokuwa kiombe msaada kwenye kitu lazima, hivyo hata hicho kitu lazima kinakuwa lazima. Ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia, lakini yeye ni Mwarabu, katuambia neno la Kiarabu ambalo sisi ni Waislamu, ndani ya Waislamu kuna Waarabu wasiokuwa Waarabu kama sie. Mtume Muhammad akatuambia ni Muharramu, ni mwezi wa Muharramu, mwezi wa kwanza, mwezi wa haramu. Fasi nyingine akasema mwezi wa haramu wa Kiislamu. Hapa ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka atutambulishe malengo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapata utume, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka na akajitokeza mengi katika mji wa Maka, akajifunza katika matokeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta matokeo, tujifunze, tujue kule ambako tutakanyaga, tujue kile ambacho tutafanya sahihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bado hajawa mtume kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akadiriki ndoa za watu wawili, ndoa ya Hindu ambaye ni mwanamke alipigiwa mifano mizuri, mifano yenye wanawake wazuri katika bara la Kiarabu. Waislamu watukufu, Hindu akaolewa na Utba. Alivyoolewa na Fakihu ibn al-Mughira, ndio alikuwa mume wake wa kwanza, baba yake ni Utba. Hindu alivyoolewa akaenda akaishi na Fakihu ibn al-Mughira. Huyu mwanamume alikuwa mkarimu, alikuwa na sifa nzuri, alikuwa na kile ambacho watu walikitaka. Hawa ndio binadamu wanapenda watu wenye tabia nzuri, walillahi alhamdu wal minna. Fakihu ibn al-Mughira akalijenga jumba lake lizuri, akaweka nafasi ya abnau sabil, wasafiri wote hawahitaji kupiga hodi, kubisha hodi kwangu hapana, ingieni tu, mtapata kula na mtapata kinywaji na mtastarehe hapo, mtafanya yale ambayo mnayoyataka sawa na muda wenu mtakaoikaa katika nyumba yangu. Amefanya hivyo Fakihu ibn al-Mughira. Mke wake mzuri, matendo yake mazuri, tabia yake bora, anapigiwa mfano. Fakihu ibn al-Mughira alivokana Hindu bintul Utba, likajitokeza jambo, na ndiyo kawaida. Hauwezi ukadumu katika faraja kila siku, hauwezi ukadumu katika mitihani kila siku. Walizamani masaratun wa ahzanu wasaatu banatu au walazminatu banatu saat, yani nyakati au matokeo au maisha ya binadamu yanakwenda sambamba na muda, kwa sababu kuna muda mchungu, kuna muda ambao una ladha nzuri. Huyo ndio utaratibu wa ulimwengu. Fakihu hana adui, lakini ametekeleza kile ambacho akili ya binadamu inakitaka. Ndugu zangu waumini, Fakihu ibn al-Mughira siku moja likamtokea jambo, hayupo katika nyumba yake ambayo kaijenga mwenyewe. Anaingia mtu vijana wa mjini, alivyoingia akachukua chakula anatumia, akachukua nabidh ambayo ndio kama ji katika lugha ambayo itaeleweka, akatumia maji akajistarehesha pale. Upepo nao ukapeleka mlango wa Hindu ambaye ndiyo mke wa Fakihu ibn al-Mughira, ukaupeleka kabisa. Mtu akiwa kwake anajipambua jinsi anavyotaka. Hindu bintul Utba amejipambua, ana uhuru ambao binadamu anautumia akiwa ndani ya chumba chake, hana nguo hata moja. Kijana akhadha yutilu nadharahu ilayhi, sikilizeni vijana, akawa anamtazama mwanamke jinsi alivyoumbwa, akawa anaona ya kwamba kweli kabisa watu wako wanawake na wanawake pia. Waislamu watukufu, kijana amekaa ametulia, anaingia Fakihu ibn al-Mughira mwenye nyumba huyu. Alivyoingia mwenye nyumba, ana ule kijana kadal muribu an yakula khudhuni, Kuna wakati mtu aliyotenda anaweza akasema nichukueni kwa vitendo tu, lau angelitulia pasingelikuwa jambo lolote. Kijana anatoka mlangoni kwa kasi kubwa mno, anagongana na mwenye nyumba. Nini, mbona unakwenda kwa haraka? Shida ni ipi? Mwenye nyumba anamuuliza, hapati majibu. Kijana akapotea. Sikilizeni vijana, ukitenda dhambi, ukitenda kosa, si kwamba linaondoka. Historia italizungumza, historia inalihifadhi, historia inaliweka, linasomwa na wajukuu na wajukuu pia. Waislamu watukufu, kijana alivyoondoka akajua mambo yamekwisha. Mwenye nyumba anaingia ndani, akaona mlango wa chumba chake upo wazi, akatazama, akamwona mke wake jinsi alivyo, akawa ameona kuna uhusiano wa kijana na mke wangu. Alivyoingia wakad ihmarra wajhu, uso umeshabadilika. Akaingia anamuuliza, ikhbirini, akhbirini, niambie umefanya nini, niambie haya hayatozidi katika mlango wetu huyu, nini ulifanya? Hindu akamwambia kuna nini? Hindi hakuona chochote wala hakutambua. Waislamu watukufu, Hindu anamjibu mume, mume kisha kuwa simba. Kwa hiyo wakati hakuna shekhe, hakuna maamuma, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, sote tunautetea wanaume wetu, sote tuna tabia moja, hakuna aliyosalimika kwa hilo jambo. Mwanamume kisha badilika, tayari anatetemeka, meno yanatikisika. Naambia umefanya nini mke wangu? Mke anamwambia sijafanya kitu wala sijui unazungumza nini. Alimpa kipigo ambacho Hindu kilizungumzwa katika historia. Ibn Asakir anakizungumza katika kitabu chake cha historia, anasema kipigo ambacho shaat fi Makka, neno hilo hilo na linukulu, kipigo ambacho watu wa Makka walikizungumza. Alipigwa Hindu. Alafu Hindu ni nani? Ni binti wa mmoja katika viongozi wa Makka. Waislamu watukufu, Hindu kipigo alichokipata si cha kawaida, mwili umekuwa na damu. Baba anakwenda kumtazama mwanaye, anaumia masimanzi na majonzi. Waislamu, linamkwaza lile jambo. Akamchukua binti yake anampeleka pembeni, akamwambia ikhbirini, niambie ulifanya hujafanya? Mume wako anasema ulikuwa na mwanamume humu, ulifanya hujafanya? Akasema baba, sielewi unazungumza nini. Akamwambia nataka uniapie, ulikuwa na mwanamume haukuwa na mwanamume? Akamwambia mimi sijui huyo mwanamume kapita wapi, mimi nilikuwa mwenyewe. Mume anaapa, mke anaapa, mume anaapa alikuwa na mwanamume, alikuwepo na alikimbia huyo mwanamume, nitamtafuta, akiingia baharini tutaingia naye. Hivyo ndivyo alizungumza mume wa Hindu. Hindu anaapa, wallahi sikuwa na mwanamume. Fakana tahlifu, alikuwa akiapa makanu yahlifuna fil jahiliya. Hindu amesha hapa, baba anamtazama mkwe, kisha anamtazama binti. Binti akamwambia, sikiliza baba yangu, nataka ufanye kile ambacho unaweza ukafanya kama mzazi. Almuhimu mume wangu ajue kuwa mimi sijafanya. Popote utanipeleka baba, huwezi ukanipeleka pabaya. Hapo mtume bado hajapata utume. Waislamu, ukohani na uchawi huyo ndio umeshamili Maka. Utba akamtazama binti yake akamwambia, sikiliza binti yangu, kama umefanya niambie, mimi ni baba yako, nitatuma jeshi langu litamuua huyo mume wako, kisha huyo mwingine atakuja, lakini kama hujafanya sintokubali mie kuvaa aibu. Ndugu zangu waumini, Hindu akamwapia kwa mara nyingine. Baba akamwambia mkwewe, nahtakimu ana wa anta, tutahukumiana mimi na wewe, fi ahadi kuhani la arab, kwa mmoja katika makohani wa Kiarabu, twende. Hindu ananyanyuka, kisha na mkwewe ananyanyuka, wanakwenda yamshiani sawia, mke na mume. Mume mashhunu, kisha jaa. Mke anamtazama, nini hasa, mbona umejaa kwa kitu ambacho sikitambui? Wewe una lengo lingine, wewe una lako jambo. Mume anamwambia tunakwenda huko. Alivyofika Hindu katika wale ambao wanaitwa ni makohani wakubwa wakubwa, baba yake anamuona binti anasimama. Alivyosimama baba akamwambia, binti yangu, si nilikwambia unaambia uhalisia na ukweli wa mambo, ningekuhami binti yangu, tazama jinsi unanivika aibu. Akamwambia hapana, hakuna aibu baba. Ya abata nafidu ila rajulin la nadri ayasduqu au yakdhibu, sisi tunakwenda kwa mtu ambaye hatujui anasema kweli Au anasema uongo, lakini tunakwenda tu. Je, atakaposema uongo akasema twende tu. Walivyoingia wakakuta, akamkuta kohani ana wanawake. Wanawake, hiyo ndio dhambi imewateketeza wanawake. Wakina mama ndio dhambi imewamaliza. Ndugu zangu, ningelikuwa na uwezo wa kukutana na Mungu, ningelimuomba tu awaingize wanamume wote peponi Waislamu, kwani na vile ambavyo vimewasibu ni vingi mno. Unarogwa na mfanyakazi, unarogwa na mke wako, hata mama mkwe anataka afanye hivyo, na wale ambao ni mabosi wako wanakuteketeza ubaki usichenji, na kukuonesha mengi ya kwamba utakapobadili kazi basi umekufa. Yote haya yanakukabili wewe. Huku nyumbani unakwenda kupata utulivu, bado unasukumizwa vitu. Ndugu zangu, huyu ndio Hindu bintu Utba. Anafika na wakuta wanawake wengi mno, safa ndefu. Alivyotazama ile safa, wakamwambia kaa chini, akakaa chini. Anakuja kohani, anamkia wa farasi, anampiga mmoja, anakwenda anampitia mmoja baada ya mwingine, anampitia mmoja baada ya mwingine. Alivyofika kwa Hindu akasimama. Alivyosimama akasema, kumi lasti birashaa wala zania. Akampiga mkia wa farasi pale, simama, we sio mzinifu wala mchafu, wala talidina malikan min muluki larab, utamzaa mfalme katika wafalme wa Kiarabu. Hindu anasimama, akawa mume wake amefurahishwa na jambo la kohani, kumbe nitakuja kuzaa mtoto katika wafalme wa Kiarabu. Akaondoka na mke wake, faatadhara minha, akawa ameomba samahani, mke wangu nimekosea, hii ndiyo dunia, bado tunaishi, hatujafika huko mwisho, na kuomba samahani. Mke amechukua nafasi ya kumsamehe mume wake. Wamefika nyumbani, siku hazigandi, siku hazigandi, ule kijana akalitoa neno ambalo linatupa mafunzo katika maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume alituambia nyakati zimerudi katika asili yake, mwaka utakuwa na miezi 12, mine ni mitukufu. Katika mine hiyo alitaja neno ambalo tunakuja kulipata katika historia ya Kiislamu. Akataja Rasulullah Muharramul Islam, mwezi wa haramu tena wa Kiislamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alivyotaja, tunakwenda kulitafuta huku kwa Hindu. Hindu tayari kisha toa msamaha, lakini kuna kijana aliona kumbukumbu zinamjia za kishetani, niliwahi kuona, nikatazama, nikahifadhi, nikawa nimeburudishwa kishetani na maumbile ya Hindu. Akatoa neno ambalo kwa huyo wakati ndio kama mashairi. Mashairi ni kama mziki, japokuwa kuna tofauti, moja ni haramu na nyingine sio haramu. Waislamu watukufu, akalitoa lile neno likawa limesikika Maka nzima. Akasema, anawaambia watu wa Maka, nisikilizeni sasa, nasema hivi, sintokula chakula haramun ala ainaya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Haramu ni makatazo naliweka katika nafsi yangu, sintokula chakula kiwe kitamu kwangu, au jicho langu halitoona, nalikataza lisioni mwanamke mzuri katika banatul alamina, katika wanawake ambao wako duniani, mzuri zaidi yako wewe Hindu. Katazo ambalo alilitamka ndilo lile katazo ambalo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama analitamka katika sheria wa Muharramul Islam, na katazo mwezi wa makatazo ndani ya Uislamu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awwabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako, amani na salama zimimilikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Haramun ala ainaya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Ni makatazo, ni katazo kwangu mie kutumia chakula au kumuona mwanamke mzuri zidi yako ewe Hindu. Katamka maneno yake, mume akaitoa talaka. Kumbe nilijua ni uongo, kumbe kijana alifanya kweli, akaitoa talaka. Alivyoitoa talaka, Hindu akaolewa na Abu Sufyan. Alivyoolewa na Abu Sufyan akamzaa mtoto wa kwanza Muawiya tu ibnu Abi Sufyan. Huu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhalifa walivyokwisha, akawa ni mfalme Wa kwanza katika ufalme wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaambia Waislamu, khilafatu nubuwa baadi 30 aman, ukhalifa wa utume baada ya mimi kuondoka utachukua miaka 30, thumma almulku, kisha ufalme utafuata. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Walimuuliza Imamu Ahmadu, walimuuliza vipi Muawiya alikuwa khalifa au alikuwa mfalme? Akasema hakuwa khalifa, bal kana malika min muluki almuslimin, alikuwa mfalme katika wafalme wa Kiislamu. Ndugu zangu waumini, ndio mwezi wa katazo huyo. Tahadhari, jihadhari unachokifanya katika huyu mwezi, jihadhari unachokitekeleza katika huyu mwezi. Kibaya kinaleta uzito ndani ya sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu pia kutazama matokeo ambayo ni makubwa makubwa yaliyotokea ndani ya huyu mwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikwenda kupigana vita ya Khaybar. Alivyokwenda kupigana vita ya Khaybar, akalisimamisha jeshi lote, kaeni mtulie, kaeni msubirie. Akasubiria sikia adhana ya alfajiri. Alivyosubiria kusikia adhana ya alfajiri hakuisikia, akasema neno Allahu akbaru kharibat Khaybar, nasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Khaybar hivi sasa inaharibika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaivamia Khaybar ndani ya hii siku, ndani ya huyu mwezi. Alivyoivamia Khaybar akawateketeza Mayahudi wote, akaondoa kabisa katika mji wa Khaybar Mayahudi wote, na akawateka wale ambao waliingia katika vita. Waliotekwa ni Safia bintu Huyai, mtoto wa mfalme. Pia huyo akawa ameshikwa na jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyokaa siku tatu, na kawaida mateka huwa ni mamalakat aimanukum, unaweza ukawatumia ndani ya sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimpa bendera Ali ibn Abi Talib, wewe ndio utasimamia hii vita. Yeye yuko pembeni, Mtume anatazama, anampa mafunzo Ali, Ali anayafikisha kwa jeshi lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vita imekwisha, mateka ni wengi, kuna wanawake na kuna watu wazima, kuna mamali tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ngawira zote mtaleta nizigawe, kisha wanawake tazameni wale ambao wanahitaji nao pia muwape wanawake. Harithu ni katika watu walichelewa kuoa. Ndugu zangu waumini, Harithu akapewa Safiyatu bintu Huyai. Huyu ni princess, huyu ni mtoto wa mfalme wa Kiyahudi. Harithu anakaa naye siku ya kwanza anamtazama mwanamama jinsi alivyo. Siku ya pili Harithu anamtazama. Siku ya tatu ameshindwa kujiziwia, akenda kwake Rasulullah akamwambia mwanamama ule ambaye ndio binti wa mfalme, na kuhakikishia hastahiki kuwa kwa yoyote zaidi yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia yenu hayumo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Antum adra biduniyakum min, nyie mnajua dunia yenu kuliko yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mtume akapuuzia maneno ya Harithu, akamwambia ya Rasulullah, narudi tena nazungumza, ule mwanamke astahiki kuwa kwa yoyote isipokuwa kwako ya Rasulullah. Mtume akapuuzia. Harithu anakwenda, swala ya dhuhuri imepita, swala ya alasiri imeingia, akamwambia ya Rasulullah, namaliza neno langu, huyo mwanamke astahiki kuwa kwa yoyote isipokuwa kwako wewe Mtume. Laisa alkhabaru kalmuayana, za kuambiwa ni tofauti na za kuona. Ningekuomba usimame twende ukaone. Rasulullah akasimama kwa miguu yake. Alivyosimama akamtazama Safia, akamwambia ni kweli, huyu ni wangu mie, huyu ni wangu mie, huyu ni wangu mie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, unataka dunia? La hasha, sio hilo. Hakuwa na lenga hilo ambalo dhahabtum ilai, mlilikusudia au mlilifikiria punde, sio lengo lake hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuona jinsi anajishika Safia, amejishika kama mtoto wa mfalme, akiolewa na mwanamume wa kawaida, hii ndoa haidumu. Mtume akasema ni kweli, huyu mwanamke anastahiki kuwa wangu. Anampa maswali jinsi anayepata majibu, sio mtu wa kawaida huyu, sio mwanamke wa kawaida huyu, anastahiki kuwa wangu. Anavyojishika mbele yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ni kweli anastahiki kuwa wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Akawa amemwambia simama, akaondoka naye. Alivyoondoka naye Mtume akakaa naye siku kadhaa, hakuna mtu aliyosalimika. Wewe ukiwa hakuna mweupe duniani, utasemwa tu, hakuna aliyosalimika. Ukiwa imamu msikitini umekula, ukiwa shekhe una yako, ukiwa hivi, wote watakuchakachua. Ndiyo dunia hivyo, ndiyo dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaanza kusikia mazungumzo ya watu yanabadilika. Vipi? Wanazungumza katika magenge, katika vikao. Huyo alikaa kwa Harithi siku tatu. Hivi nani anaweza akasalimika? Nani anaweza akasalimika tena kwa mwanamke kama huyu? Acha tu tuache siku zizungumze, acha tuache siku zipite. Hawa ndio binadamu. Ma ahadu min alsuni nasi salima, hakuna aliyosalimika katika ndimi za binadamu. Waislamu watukufu wanazungumza mpaka habari zinamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Zilivyomfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasimama khatiba na anawazungumzia, nisikilizeni, mie sijaoa wala sijakutana na Safia bintu Huyai, bado sijakutana naye, sijafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mke wa mtu huyu Safia, kabla hajatekwa alikuwa mke wa mtu. Na sio hilo tu, nataka nikuhakikishieni huyu Safia angelikuwa na ujauzito kama jinsi mnazungumza, alipita kwa Harithi siku tatu, kisha mkawa mmesema kwanza tunaona mabadiliko yake, ana ujauzito. Nataka niseme amri muisikie na muwe makini. La tunkahu mraatun hamil hatta tada, mwanamke mwenye mimba hataolewa mpaka siku anazaa. Hukumu ya kwanza katika mwezi wa Muharramu, hukumu yako, hukumu yangu, hukumu ya kila Muislamu, hakuna ndoa ya mwanamke mwenye mimba mpaka siku anazaa. Ndilo lile katazo alizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ni mwezi wa katazo. Acheni utundu, acheni mambo ambayo yanachafua dini ya Allah, acheni yale ambayo mnayafanya, sawa shirki, sawa bid'a, sawa utundu, sawa mambo ambayo yanaichafua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akakataza, nasema la tuta imra'atun hamil hatta tada, mwanamke mwenye mimba haruhusiwi kuolewa mpaka siku anazaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anamaliza kuhutubu, anaona mazingira yameboreshwa mbele ya msikiti wake. Nini hasa? Vyungu vikubwa, watu wamepika. Hawa watu walimchinja punda, kisha wakawa wanataka kumtumia kama kitoweo. Mtume akauliza, nini? Mbona mimi sijatoa bije ya jeshi langu, mimi naijua, sijatoa hiyo pesa. Nini hasa, kuna nini? Wakamwambia tumemchinja punda. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatoa katazo lingine, haruhusiwi kuliwa punda ndani ya Uislamu. Katazo lingine lake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia, sikilizeni, si hilo tu, na wakatazeni muta, nimeiharamisha kuanzia hivi sasa. Mtume akakataza muta ambayo ni sheria kwa wasiokuwa Waislamu, ashia na sharia. Muta akaikataza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ilikuwa yaumu Khaibar, kisha akaijadidi katika fathu Makka, akaiwekea mkazo na kupiga msumari wa mwisho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndilo lile katazo alituambia katika mwezi wa Muharram, acheni utundu, acheni kuchafua dini ya Mungu, acheni kuingiza vitu ambavyo haviko katika dini, acheni kucheza eti ni ibada, acheni kumkwaza Mola wenu. Mtakufa vibaya nyie, mtakufa vibaya. Kundi linaanza la watu wazima, watu wenye busara zao. Mungu ana huruma. Unadai kuwa ni mambo katika dini, unacheza ukivuta sauti ukiitoa. Alifanya wapi Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini? Ni kweli shangazi yake Mtume, ulisema kweli, ulisema kweli, watavunja haya makatazo. Nakiri kwa moyo, ulizungumza, alizungumza shangazi yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, naye pia aliitwa Safia, shangazi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Siku anakufa Mtume, anakwenda kumtazama mwanaye, anakwenda kumtazama mtoto wa kaka yake, uso jinsi ulivyo mzuri, akamtazama akambusu. Halii, watu wanalia, yeye halii. Anatoka nje anawatazama watu jinsi wanalia, akasema sikilizeni, Ala ya Rasulallahi kunta rajaana wa kunta barran wa lam taku jafia kunta rahiman hadiyan wa muallima liyabki alayka alyawma man kana bakia. Mtume Muhammadu, ulikuwa matarajio yetu sie. Kunta rajaana wa kunta hadiyan wa muallima, ulikuwa kiongozi bora tena mwalimu ambaye anastahiki. Ulikuwa mtu ambaye alikuwa ni taa kwa wengine. Liyabki alayka alyawma man kana bakia, walie leo wenye kutaka kulia. Ana la abki nabiyya lifaqdihi, mimi sintolia kwa sababu umeondoka mwanangu. Walakin abki min alharaji atia, nalia kwa utundu ambao utafanywa na watu ambao wanadai kuwa ni Waislamu. Mtu umezeeka bado tu haujaacha utundu. Mtu umefanya mengi, chumvi nyingi umekula, bado unadai kuwa ni Uislamu. Acha kutuletea usanii katika dini ya Mungu, acha kutusumbua, acha huyo utundu. Hii dini ni kitabullah wa sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Unataka kutuletea dini mpya? Hatutokubali, haiwezekani kamwe, hautosalimika mno, hatutokukubalia. Ndiyo maana utazungumzwa na tutakufuatilia kule ambako utakokwenda. Hakuna dini mpya, hakuna mchezo mipya, hakuna miziki ndani ya Uislamu. Abdallah, istahi ala nafsika, ona aibu. Hii ni dini ya Mungu, hii ni dini ya Allah, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweka usanii katika dini na unacheza na unaimba, unavuta. Wapi ulitoa? Ulitoa katika agano la lipi? Ndani ya Qur'ani hamna, sunna za Mtume hamna. Wapi ulipata? Tuambie, tunataka utupe hoja. Utaaibika, utasumbuka, utakosa pa kukatiza wewe. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimtazami mkubwa wala mdogo. Umekosea, utaambiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza na mzungumza baba yake, kaka wa baba yake moja kwa moja, akamwambia riba ya kwanza naianza niko Arafa, naibatilisha ni riba ya baba yangu Abbas. Alikuwa anakula riba huyo. Eti wewe unatuletea usanii na bado misikiti bado haijazungumza kitu, sheria bado haijazungumza, viongozi wetu bado mmekaa kimya, wanatuletea usanii katika dini. Hilo jambo halipo, na hilo jambo litakuja kukukokotea ndani ya maisha yako wewe. Achana na usanii katika dini, achana kudai vitu ambavyo havipo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakaye anzisha kitu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakipo, anarejeshewa mwenyewe. Weka katika mfuko wako, weka katika mkoba wako, weka katika nyumba yako, lakini kudai kama ni dini hiyo ni kitu ambacho kitakufanya uaibike mno. Tubia kwa Allah kabla fawati al-awan, kabla haujaondoka dunia. Rejea kwa Allah kabla hujaondoka dunia, rejea kwake Allah na utubu na ukiri kuwa haya nimeyafanya nikazagaza, sio dini, ni usanii. Na ubaya zaidi, usanii umefanywa na watu ambao wamekula chumvi nyingi mno, umri umekwenda, umri umekwenda, lakini wanaufanya usanii na bado tumekaa kimya, bado tunatazama. La wallah, sheria haiwezi ikazungumza hivyo. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم. اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهراننا على الناس، أنت رب المستضعفين. إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي.
In lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali. Amin, amin, amin.
Al Huda, mwongozo wa jamii.